Yes, ni fact. Bado mechi 12 kutokea sasa hivi kuelekea mwisho wa msimu. Kwa hiyo utakuwa mtu ambaye hujui mpira ukaanza kuzungumzia ubingwa sasa hivi. Tofauti yetu ya point na mtu anayekamata nafasi ya pili ni pointi 7 kama sikosei. Pointi 7 ni michezo miwili na sare moja. Hii kwenye football inawezekana. Kwa hiyo sitaki na siamini kama wanayanga wameingia kwenye upepo. Nimezungumza nao na wakaniambia, mwenyekiti, sisi tunaendelea kukazia pale pale mpaka mwisho wa msimu. Tumepiga mahesabu yetu, tunatakiwa tushinde mechi 10. Leo ni mechi ya kwanza, kwa hiyo kimahesabu bado mechi nyingine 9. Tukishinda hizo sasa tunaweza kuanza kutafuta oda, kuwasiliana na wale wenye gari la parade, kujua linakuja lini, litaanzia ruti gani na nini. Lakini kwa sasa hivi focus yetu ni kuhakikisha tunashinda michezo 9 inayokuja mbele inshallah.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani Ali, kucheza na Ihefu ambao kama vile mlikuwa mna tension kubwa kabla ya kuingia kwenye mchezo huu? Mmepata mabao 5.
Unajua Ihefu sasa hivi tumesikia wanamiliki mpya. Kuna mtu amechukua hii timu ya Ihefu. Na kimsingi ni kama mtu ambaye ameuziwa mzigo wa bangi bila mwenyewe kujua. Au ni sawasawa na mtu ambaye ameenda kujenga katika eneo ambalo lilikuwa la makaburi, alafu akasafisha akaenda kujenga nyumba yake. Au ni sawasawa na mtu ambaye kanunua nyumba ambayo marehemu amekufa na usia wake, hajaachia mtu nani arithi. Kwa hiyo vitu hivyo vyote vina migogoro. Sasa wananchi tulikuwa tunamtafuta Ihefu kwenye 18 zetu. Leo amejaa vizuri kabisa. Yaani leo ndio tumemalizana naye vizuri. Tumempa kitu ambacho anatakiwa tuheshimiane naye huko mbele. Tulichompatia leo Ihefu ni salamu za kuheshimiana. Na nimekuwa naongea hapa na kocha Meki, kama mlimuona hapa, nilikuwa naongea na kocha Meki, ni kocha mzuri. Na nikawa namwambia kocha, haina haja wewe kujisikia vibaya. Kwa sababu hizi 5 wewe ni mtu wa 8 msimu huu umechukua. Kwa hiyo hata unapopita mtaani ukitembea usijisikie unyonge. Huu mzigo, kesi hii haikuwa ya kwenu, nyie mmekuja tu bahati mbaya, ndio hivyo mmeuziwa kiwanja cha urithi na hamkufuatilia vizuri, ndio hili balaa limwakumba. Lakini hizi 5 5 hizi nyie ni watu wa 8. Yaani kuna watu 7 wametangulia wamechukua hizi 5 5. Kwa hiyo asijisikie unyonge. Na mwenyewe amekiri bana, mechi ilikuwa nzuri, of course na wao wamecreate nafasi, kwa tu utulivu wa kufunga. Lakini hii dozi, narudia kuwaambia tena ndugu zangu waandishi wa habari, tumeshapiga 5-5, hii ni mechi ya 8 msimu huu. Nawaambia, na hii ni ahadi yangu, mje mniulize mwisho wa msimu. Msimu huu hautaisha, tunakwenda kuidouble hii dozi. Kuna mtu atachukua 10 hapa. Haya maneno yangu nawaambia leo.
Mara ya tatu unazungumza.
Mara tatu, kuna mtu msimu huu hautaisha atachukua 10. Kama sio hapa basi kwenye uwanja wake atakaochagua kuchezea. 10 zinakuja. Nyie fuatilieni vizuri sasa hivi. Timu itakayoanza inaweza kafunga 3, wanaokuja wanaweza kafunga 2. Maana yake hawa wanaoanza wakifunga 5, alafu baadaye Magician Okrah akija naye akiweka nyingine 5, 10 zinapatikana vizuri kabisa. Wala sio swala la kusubiri sana, ishia dalili 10 zinakuja. Hawa wanakuja kuja mbele hapa. Hizi salamu zitawafikia vizuri.
Kwa mtazamo wako hizo 10 zinakwenda kumdondokea nani?
Yoyote ambaye alicheza cheza kwenye usajili, yoyote ambaye aliuza timu. Kuna watu wameuza timu na hawajui kama ameshauza timu. Sasa ukija kucheza na Yanga kama umeshauza timu na hujui kama umeuza, jiandae.
Kama umeuza timu na haujui miaka 5 iliyopita.
Haujui, ujiandae. Pia kama wewe wakati watu tunakwenda kusajili dirisha dogo, tunaenda kuleta kina Magician Augustine Okrah, tunakwenda kumleta Joseph Gede, tunakwenda kumleta Shayani Ibrahim, wewe unakwenda kuchukua Jobless, unakwenda kuchukua Freddy Vunjabei, tutafutiana lawama mzunguko huu unaokuja, tutafutiana lawama. Sisi tumewaambia mzunguko huu wa pili 10 zipo, atakayezipokea subirini.
Ali, mechi ya 6 mfululizo kwa Mudathir Yahya basi anaweka kamba.
Leo sasa hajapiga simu. Simu hajapiga leo.
Hajapiga leo simu.
Ameniambia salio aliyokuwa nalo amelireserve. Kuna mtu anataka kuwasiliana naye hivi karibuni.
Hapa hapa.
Sijui wapi, lakini ameniambia bwana, salio nimereserve kidogo. Ndio maana leo sijawasiliana na watu wangu. Ila na simu nitaipiga hivi karibuni. Ndio maana nimereserve salio. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mmeangalia mechi na hamjamuona muda leo akitoa simu yake, mjue salio limehifadhiwa. Hivi karibuni kuna mtu anakwenda kufanya mazungumzo na Mudathir Yahya basi. Kuna mtu anajijua anakwenda kufanya mazungumzo na Mudathir. Tumesave salio kwa ajili yako. Kama ile wapi niangalie? Tumesave salio kwa ajili yako. Jiandae.
Huyo mtu.
Jiandae. Anajijua uzuri. Hata anavyozungumza hapa akiona clip atajua huyu anasema mimi. Ndio wewe ndio. Jiandae.
Ali, tunamwona Aziz Ki amehusika kwenye magoli 4, lakini pia ndiye anayeongoza kwa magoli hivi sasa. Unamwona akienda kuwa top scorer wa ligi yetu msimu huu?
Azizi ameshajibu mara nyingi, lengo lake yeye namba 1 ni Yanga ichukue champion. Alafu lengo namba 2 Ndio kutafuta sasa individual award. Kwa sisi kama viongozi, unapomsikia mchezaji ana declare public kwamba nataka nisaidie timu ichukue ubingwa na sio mimi kupambania kuchukua tuzo binafsi, sisi linatupa raha. Na unaona mchango aliokuwa nao, ziko nafasi kwa Azizi, kama ilikuwa kweli focus yake ni kiatu, angekuwa anapiga mashuti mengi nje ya 18, lakini unaona anaweza kutoa pasi ambazo zinasaidia wengine kufunga magoli. Kwa hiyo sisi kama viongozi hili linatufurahisha sana.
Ali, kutembelea kwa mmoja wa wanachama wa klabu ya Young Africans kwenye kambi ya EF kumerahisisha mchezo wa kesho.
Mimi sijajua swali lako linajikita kwenye nini. Unavyosema kutembelea kumerahisisha. Hawa wamepigwa ngapi shehe?
Tano.
5 eh? Haya. Tulimpiga 5 JKT. Nani alitembelewa? Tukampiga 5 KMC. Nani alitembelewa? Tukampiga 5 Simba. Nani alitembelea?
Yule kocha alikuwa anapenya penya uwanja.
Kocha gani?
Master Gamondi.
Semeni, msio mnaongea tu vitu nusu nusu, semeni. Wakati Simba anakula 5, JKT anakula 5, sijui KMC anakula 5, nani anawatembelea?
Master Gamondi.
Au Pobawa? Semeni kama sisi tuliwatuma Pobawa akawatembelee wachukue 5, semeni na huyu. Afu wenyewe washatoa ufafanuzi. Kwa hiyo mimi hoja yangu ni hiyo. Mnaposema kwamba alivyowatembelea karahisisha, mkumbuke pia na wakati tunamtuma Pobawa kutembelea hao wengine. Sasa sifa Pobawa unajua amewaambia wasitangaze, ndio maana hawasemi. Lakini pia wametembelewa na wao wakati wanachukua 5 5 hizi.
Ali, unawaambia nini wanaosema kwamba kwa nini sasa hivi Aziz Ki afananishwe na Chama na badala mjadala umegeukia kwa Pacome? Unawaambia nini?
Hilo swali halihusiani na mechi ya leo. Twende kwenye maswali ya mechi ya leo.
Kwenye
Hilo tuliache hilo, eh.
safu ya ulinzi mechi mbili mfululizo.
Wewe simu hiyo unanipata kweli nikizungumza na sauti?
Safu ya ulinzi mechi hii ya pili mfululizo, alafu pia ni namba moja kwa timu ambayo haijafungwa mabao mengi. Ni kipi ambacho kipo nyuma ya haya na mashabiki watarajie nini zaidi kwa mechi zijazo?
Mimi nafikiri ni kazi nzuri ambayo anaifanya yule Master Gamondi. Unamwona yule kocha yule? Na yule kocha yule sijui kwa nini watu wamepoteza gharama nyingi, wamesafirisha mtu kumpeleka shule mbali huko mbali kweli kweli, kapanda ndege 3 sijui mpaka anafika shule huko. Wangekuja tu Avic Town pale nauli sijui 400 sijui 600.
Kuna kozi pale.
Angetoa huyu master, huyu ni lecture mkubwa, angetoa kozi pale siku 5 siku 6, mtu arudi kazini kwake. Amesafiri mtu ndege 3 kwenda kutafuta kozi ambayo Avic Town angeipata tena free. Yaani sisi tungempa na chakula cha asubuhi, mchana na jioni. Awe anasoma tu bwana, hivi ndivyo jinsi ya kumfunga Prison, hivi ndio jinsi ya kumkaba Mbangula. Hiyo session angepewa pale. Mambo haya yakishindwa singetokea. Sasa mtu kapigwa 2 kachanganyikiwa, ndege 3 kakimbia. Angekuja kwa yule mwanaume pale Avic Town, akapewa session pale nzuri, akasoma, angeweza kuboreka. Kwa hiyo sisi mafanikio yote ya timu kuanzia kwenye ulinzi, midfielders na attackers, sifa kubwa ziende kwa Master Gamondi. Hakuna mtu mwingine anayestahili pongezi zaidi yake yeye.
Wanasema hii kozi ni kwa ajili ya mzunguko unaokuja, unaenda kuchukua.
Ndugu yangu, ndio maana nimekwambia kama mtu ulishauzwa na ujijui, jiandae.
Ali, kesho ni draw inachezeshwa draw.
Kuna watu wana Ali, swali la mwisho.
Kesho
Kuna watu wanasema hii EF sio EF ile.
ngoja bado si maswali, wewe maswali bana.
Kesho inachezeshwa draw, labda unaweza kuambia nini wana Yanga kuwa tayari kusubiria draw ya Champions
Kesho bwana draw itachezeshwa saa 10 kwa mujibu wa ratiba tuliopewa, na niwaambie wana Yanga, sisi kama Young Africans tumesha declare kabisa hili jambo, tuko tayari kupokea mpinzani atakayepanga kesho yoyote yule. As long as mechi ni mbili, tuko tayari kucheza nao, wala hakuna jambo gumu sisi kulisubiri. Asanteni.
Asante bana.
Watu wanasema huu uwanja wenu, lakini mtani naye amerudi hapa baada ya kutoka Moro.
Tena amerudi karudi ajifanya kasoma Cuba. Eti wamemwambia bodi ya ligi tangaza wewe kwamba sisi wanaturudisha pale. Sisi tunajua ametangatanga we katangatanga. Ujue ndio timu pekee msimu huu imetumia viwanja 4 na vyote dhaifu hali.
Yamemshinda.
Wametangatanga, wamezunguka, oh sijui Azam Complex pale, sijui kuna nini, sijui wamerudi hapa. Sasa tunawaambia kesho tupo hapa wananchi, tuje kutazama mechi tena hapa. Watakimbia tena hapa. Si wamesema hapa hawezi hapa. Sisi tunakuja kukaa kesho majukwaani wananchi. Kuja kuangalia uwanja wetu hapa.
Wenye uwanja wenu.
Uwanja wetu kuangalia hapa uwanja wetu, watu waliodanganya wamekuja tena hapa. Tunawasubiri kesho hapa.
Hivi
Wapeni salamu, mwambie tunawasubiri kesho Azam Complex waje tena hapa.
hapa huwa wanauogopa uwanja ama wanaogopa nyinyi?
Timu hawana bwana wewe. Acha kuogopa. Wale timu wale saizi hata ukawapeleka Old Trafford hawana timu babu. Wewe huwezi kuwa unacheza mechi vizuri kabisa, unacheza mechi. Sisi tunazungumza kuhusu Pacome, nazungumza kuhusu Azizi, nazungumza si kuhusu yao, wewe unazungumza kuhusu Jobless. Hao unashinda mechi.
Jobless ni nani Ali?
Striker anakimbia hivi. Wewe kweli unashinda mechi? Kweli jamani. Hiyo waandishi wasaidieni.
Kweli kabisa, wale hata wapelekwe sijui wapi huko hawawezi kushinda mechi kaka. Timu mbovu, ndio ukweli huo. Na nimetoka kuambia wenzenu hapa. Hii gharama walioingia kumsafirisha mtu mpaka ndege tatu sijui kwenda wapi kusoma huko, wangetumia shilingi 600 tu kuja Avic Town pale kupata session. Pale 600 tu angepanda basi kuja Avic Town angepata session yake vizuri kabisa. Master Gamondi angetoa elimu.
Kwamba angekuja kujifunzia pale.
Angeenda Avic. Somo okay. Maana buka kaenda kusoma matatu tu kule. Unamzuiaje Mbangula? Ameenda kufundishwa huko. How unamzuia Mbangula? Moja, mbili. Unawafungaje Prison kwenye uwanja ambao sio kama huu wa Azam? Yote hayo Gamondi na majibu yake. Zuia Mbangula kamfunga Prison kwenye pitch kama ile Jamhuri. Hana kutumia gharama ndege tatu unapanda huku na watu pressure ujulikane umeenda wapi na nini. Si ungekuja tu Avic pale nauli 600 shekhe. Sisi tungekusaidia chakula cha asubuhi, mchana na jioni.
Mngemkarimu.
Ukitaka asubuhi tunakupaka pale mkate na sausage unapewa, twende. Wewe nani sio na nini na nini mchana.
Ingia darasani.
Asome kwa Master Gamondi. Hana haja kupoteza magharama yote hayo. Sasa kesho wanakuja hapa Azam Complex, tunawakaribisha.
Na walisema hawana cha kujifunza kwenu.
Hiyo mada si unajua wao wanarukaruka tu kaka. Tuzungumze kwanza jambo la leo. Tunawakaribisha kesho. Leo mtu kala tano hapa. Si ndio bwana? Kesho tunawakaribisha mje hapa. Na mechi ya mwisho hapa walikuwa wanasumbua sumbua hapa. Toka wewe. Toka, mbona leo hapo hapa? Unajua wewe mchanganyikiwa wewe.
Sasa kwa utoke ili weje.
Si mechi ya mwisho mechi gani ni kweli? Mkumbuka mechi gani ile? Hapa nikataka kuongea, mtoe wewe, qualify ile.
Ilikuwa wa kuqualify.
Mtoe mtoe. Mbona siwaoni hapa? Mtoe mtoe. Oh bwana, shapotea ndugu yangu.
Hali hizi tano zitaendelea au tunapumzika kwanza?
Huyu ni mtu wa 8 kachukua 5 ile. Huyu ule umeona ile ni mtu wa 8 kachukua 5. Tafsiri yake ni kwamba kuna watu wengine wawili watachukua 5 5, jumla itakuwa watu 10, alafu kuna mtu mmoja anaandaliwa 10 peke yake.
Huyu ni nani?
Anajijua huyo kaka. Mtu ambaye alishauzwa miaka 5 iliyopita na hajui kama ameuzwa. Yaani unauzwa na bei yako huijui shaka. Yaani sawa sawa umeenda sokoni umekuta fungu nyanya kwenye tenga lile, afu mtu kaiba zote. Kwa hiyo anapofika huko unajiuliza, bwana hizi nyanya ni nyanya mbovu vipi?
Kwa hiyo tarehe 8 mwezi wa 4 mnaandaa package ya goli 10.
Mimi sijasema tarehe ngapi, nimekwambia aliyeuzwa bila kujijua tuna kazi naye kaka.
Ali Kamwe, umewaambia mashabiki kwamba wasijiandae kwa wakati huu, wasizungumzie kuhusiana na ubingwa.
Yes.
Ni kama unataka kuwatoa kisaikolojia ili waje kufurahia zaidi baadaye.
Wana Yanga wanajua football. Huwezi saizi mechi 12 tofauti ni pointi 7 ukaanza kushangilia ubingwa. Tusubiri kwanza. Tuna mechi 9 mfululizo. Tukishinda hizi 9 mfululizo automatic tunaweza kuanza kupiga simu saga letu la paredi lije tutengeneze ruti, tuangalie tunapita wapi. Maana msimu huu tutakuwa na ruti mpya kidogo. Kama angalia ratiba ya ligi ilivyo, tutakuwa na ruti fulani tutengeneza mpya hivi ya kupita. Kwa hiyo hayo tutayafanya baada ya kushinda mechi 9 zinazokuja mfululizo.
Hofu ni nini?